Dia Mili, umenifanya leo mimi Mariamu Uswazi ni kujibu. Maana wewe na mimi sisi ni mashangazi. Umri go Mili, mimi na wewe. Sasa nimeona hapo umeandika sijui mimi nimegombana na Kitasa, sijui nini na nini, sijui mimi ndo nimempeleka Kitasa mjini. Mili, wewe si ulikuwa umeenda kujiuza Dubai huko. Ulirudi na nini? Hicho ulichorudi nacho huko ulipoenda kujiuza. Huo muda unaopambana na kufuatilia maisha ya watu, kwa nini usiuze hata viazi kwenu Ilala hapo? Mbona hapo Ilala unaweza ukatoka ukachukua hata mboga mboga, ukafanya biashara, kazi umbea na mambo ya watu. Sasa nikupe umbea. Wewe sio mbea wa kunizidi mimi. Wewe mtoto wa Ilala, mimi mtoto wa Mwananyamala. Ilitakiwa tucheze huku. Ilitakiwa tucheze mchezo mmoja, kwa sababu umbea wa kunizidi mimi wewe huna na ukoo wenu mzima. Nisikilize mimi nikwambie. Na kama unabisha, mimi na hadi ya mita namba naweza nikakununulia umeme. Mshamba. Mimi siwezi kugombana na Kitasa. Ila nyinyi ndo mnamshambulia shambulia Kitasa na maneno, mnamtia husda, mzidi kumuhasidi. Kweli sijaenda Pashanyonga, lakini mtu wa kwanza kumwambia kwamba mimi siendi ni mwenyewe Kitasa. Kitasa rafiki yangu, hii shughuli mimi siji. Siji kwa nini? Kwa sababu kamposti Mamikido. Na hao wanaoleta hizo habari ni watu wasiompenda Kitasa, ndio wanakwambia mimi nimenuniana naye. Mimi sijanuniana naye. Mimi nimemwambia live, Kitasa, siji shughuli yako, umemposti Mamikido na Zuma. Kwa nini hawaposti wakati mimi najua sio watu wazuri? Lakini Kitasa yeye ana moyo wa kusamehe, sijui kusahau. Sasa ni yeye, sio mimi. Mimi ninanongwa. Siwezi kukubali rafiki yangu afanyiwe ubaya, baadaye wale watu hawaweke kwenye posters. Na ndio maana alivyomaliza shughuli kawatoa. Ni kweli sijaenda, na nilimwambia mwenyewe Kitasa, mimi sio mnafiki. Mimi nampenda Kitasa na mimi sio mnafiki, nimemwambia mwenyewe. Sasa kama unataka habari, mimi nimekupa habari. Mimi sijagombana na Kitasa. Mimi nimenunua meza mbili ya 1,500,000 na jina langu lilikuwepo, na watu wamefanya pambe. Na pambe yangu mimi kaibeba Mariam Chozi. Tafuta video watu wakuonyeshe. Nimejaza watoto wa Mwananyamala hapo, nimetia na watoto. Mimi tu shetani ndo sijafika, kwa sababu mimi ndo shetani. Na sikufika kwa sababu rafiki yangu kawaposti watu. Mnamuhusudia kila siku, mnamuhusudia kila siku. Sijaenda, mimi nimeposti. Nimeposti show ya shoga yangu, niliposti sana mwanzo. Alivyomposti Mamikido, mimi nimegoma. Sijaenda, ila hatuwezi kugombana. Nipo naye, tupo naye, na hata hii habari kanitumia yeye. Sasa wewe Miri unataka nini kwa maisha ya watu? Eti wamegombana sijui nini na nini. Mimi siwezi kugombana na Kitasa. Mimi na Kitasa, yani mimi na Kitasa namfuata hata hotelini wapi, bora hata tupigane kuliko nigombane naye. Tunapigana afu naambia hapa umezingua, hapa umefanya hivi, kwa sababu nyinyi hamumpendi, mnamuhusudia. Kutwa mnamtiatia maneno, mnataka kumtia unyonge. Mimi sijagombana naye, mimi niko sana jamani. Niko sana. Tamchamba, tabaruana naye, lakini nipo sana. Kwa sababu nishaona rafiki yangu nyinyi mnamuhusudia, mnamtiatia maneno, unaenda unachukua nini comment. Yes, nimecomment. Mimi so fake Mili, ndio maana nakwambiaje, mimi na wewe natakiwa tucheze mchezo mmoja. Wewe ulikuwa unaniposti mimi. Tape. Wewe ulikuwa unaniposti mimi. Mariam tapeli, sijui nini na nini. Mbona mimi nilimwambia Mlengwa, unataka nikupe hela yako? Mwambie Mili ukweli. Na hii video ataiona leo. Kama yeye mwanamke kweli, anasema mimi nilimtapeli. Mili, wewe ulikuwa unanipigia hadi simu usiku unaniomba hela, wewe mshambani. Eti kagombana na Kitasa. Wewe mwenyewe unataka niwe shoga yako. Kuna mtu anonitamani mimi niwe shoga yake kama wewe, na nakujua. Unanitamani hatari, unautaka ushoga na mimi hatari. Ni vile tu mimi nilikukataa. Mara oh, niko kwa shabu eti njoo, sijui nini na nini. Mshamba ukataka univamie vagu vagu. Ungekuwa mwanamke kweli, si ungejiuza huko Dubai ukarudi na maisha. Kazi kushadadia maisha tu yasokuhusu. Watu tumekaa majumbani kwetu tuna enjoy, tumepumzika. Malaya usokuwa na bahati, usopambana na maisha yako. Wewe kacheza unapochezaga. Wewe pambana na maisha yako, ulifungua kile kiduka chako, hiyo akaunti yako, fanyia biashara. Mbona watu tunafanyia akaunti zetu biashara? Ukilala ukiamka unatukana watu matapeli, tunakuangalia tunakuacha. Wewe usokuwa tapeli una nini? Malaya mbabaifu, mtoto wa Ilala usokuwa na riziki. Mashehe wote Ilala, nyumba shehe, nyumba shehe. Usofanywa dua ukatakata, roho mbaya. Mili wewe una roho mbaya sana wedemu. Yaani wedemu una roho mbaya sana, afu ukikiona Nitamita peli, mbona usemi simu zako za usiku ulizokuwa unaniomba hela? Nyo. Na kuzulia. Mariamu, uko leo bibi yangu sijui nini, nakupa 50,000, nakupa 10,000 kidogo sina. Lakini kutwa kushupalia maisha ya watu. Kwa nini usitafute maisha yako? Kwa nini wewe usitafute maisha yako? Msungo uswalikwa wewe. Bwana kaenda kufa na ajali, mwanamume kafa na ajali. Bwana hakukutolea barua, hakukutolea chochote, ulivyokuwa msungo. Kwani Ilala hamna masomo? Mbona Ilala pambe tu kwa shengesha? Msomweka wa mwali wenu mkamfunda akafundika kitu gani? Mwali anaenda kuomba michango ya bwana, wewe uogopi? Eh? Watu tumekaa tumepumzika majumbani kwetu kila siku mili mili. We nani wewe? We takataka tu. Mwanamume alokulala hujazaa naye huja nini? Msibani. Unataka upewe lambilambi, upewe lambilambi. Kajiuze huko. Wewe umetoka kujiuza, maisha yamekushinda. Vaa mabaibui nikupeleke huko kwa wavuta shisha Masaki. Una kodi nini? Jiuze, bahati una, jiuze. Jiuze, wana uhakika wa kula. Jiuze ulale kwako. Umri gao unalala nyumba za ulisi. Wenzio nyumba za ulisi tumezipangisha. Kodi tunatolea sadaka, Mwenyezi Mungu atunusuru na watu washenzi washenzi kama wewe. Nikome. Etio Mariamu alimpeleka Kitasa mjini. Mimi na mjini, we kweli unijui. Mimi mnanivamia nyie mnijui, mimi sio mtu wa mjini, mimi mwalimu alikwa. Wewe si uliniambia mimi nitafunga uswazi, nimeifunga maraya. Au uje nikupe kazi hata kuosha vyombo, mshenzi mkubwa. Mkomeni huyo Kitasa. Na hao walokuletea habari waambiwa wakupe mambo kwa ushahidi. Eti anamuignore Mariamu, sijui yuko na Chioma na Chozi. Nyo! Uogopi. Mezangu mimi kakaa Chozi. Aya, huyo Chozi ana mjini gani? Huyo Chioma ana mjini gani? Watoto wa mjini, Chioma wa mjini, Chioma sijui Chiome wa mjini yule. Au wataja ni wa mjini hao. Watu wameamua kuishi maisha yao, acha watu waishi maisha yao wedemu. Shamba nini wewe? Simu zako za usiku, afu mimi nakushangaga sana. Mbona sija kukuona mkiandika Mariamu alinisaidia? Mnatakaga tuseme tu Mwenyezi Mungu aziue sadaka zetu. Umenipigia sana simu za usiku kuomba hela. Na ukiwa unaongea mbona usemi? Mnavobrendana huko na wanawake wenzio, mkenda kijiweni kwenu kula mkilewa, una adabu, msungo mkubwa wewe. Usofunda ukafundikwa. Usoalikwa ukaalikika. Hujui maana ya maisha wala maana yako wewe mwenyewe hujijui. Kutwa kushadadia maisha watu wote ameenda ame screenshot status nini nilivyo comment, sina nyonga ya kupasha. Nikapashe nyonga, nikapashe nyonga, adui zangu wamealikwa. Wewe una kichaa, mimi chizi. Mimi mtoto wa Mwananyamala kansukuma, nimempiga chupa. Wewe unadhani mimi msungo kama wewe? Niache mwanangu apate shida? Koma, msinitie kwenye mambo yenu ya mjini dada. Koma kutwa mara tatu. Koma ukiniona, koma ukinisikia. Maana naona utapeli au kunogei, umenitia huko kwa Kitasa. Sijawahi kukujibu. Sasa hivi nakwambia mili nikome. Unaweza location yangu Makumbusho, face to face, njoo live. Afu ndo utajua kama mimi mtoto wa Mwananyamala au mtoto wa Ilala. Na kwa nini tusifanye hata ushindanishi? Tukaweka hata kijamvi. Tukakata Mwananyamala na Ilala. Maana unawadhalilisha watu wa Ilala. Unawadhalilisha watu wa Ilala. Ilala sio ya hivyo. We vipi bwana? Tafuta maisha, fanya maisha. Mtu unagombana hadi misibani, unagombania lambilambi za mtu alokulala. Wewe sio watoto wa Mwananyamala. Nilikuwa na kuhifadhi tu. Nyo. He, una kichaa wewe. Yaani sisi tufiwe na kaka zetu lambilambi tukupe. Si bora tukamtolee sadaka, tuna misikiti kibao. Kwa hiyo ulijua utapata hela kwenye msiba. Hebu tuanzie hapo. Wewe nikome kutwa mara tatu. Mimi sio mnafiki. Mimi siwezi kukaa na kitu rohoni. Mimi nikome. Tena shika adabu yako kama ilivyokushika. Mwanzo leo, mwisho leo. Ilo Mariamu litoe, ilo Uswazi Food naomba kalizike tena. Unikome. Tena mbaya zaidi unapenda kutumia sana uswazi uswazi, koma. Anzisha chako utumie cha kwako. Shika adabu yako mtoto wa kike. Malaya usikuwa na bahati. Umeenda Dubai baraka ya kujichubua tu. Umeshindwa hata kurudi na simu nzuri. Kama mwanamke kweli, piga picha yako kwenye simu nikutumie mimi. Je, ulio unaitwa wapi kwanza? Maisha yako huyajui, kazi kushupalia maisha ya watu kiazi we mvilingo.